Vijana wa kikundi cha kandanda kinachojihusisha na soka wametoa msaada wa madawati 20 katika shule ya msingi Ubungo Plaza ili kusaidia serikali katika kupunguza tatizo la madawati nchini. Mwanaspoti wetu Agnes Mbapo ana taarifa kamili.
Za kukabidhi madawati hayo zimefanyika katika shule hiyo ya Ubungo Plaza ambapo wanafunzi waliimba wimbo wa kushukuru. Pokea msaada huo, naibu waziri wa kazi na vijana Anthony Mavunde amewataka vijana kuunganisha nguvu zao katika kuisaidia serikali kutatua baadhi ya changamoto katika jamii ikiwemo la ukosefu wa madawati kama walivyofanya vijana wa kandanda.
Kwa ndugu zangu wa kandanda, mmefanya jambo kubwa sana, jambo ambalo katika dunia ya leo ni adhimu sana kukutana na vijana ambao wanaweza wakakaa pamoja kwa malengo yao ya kimichezo, afu wakafikiria pia swala la kielimu. Kwa ninyi mmetufunua na mnatuma ujumbe kwa vijana wote nchi nzima wenye vikundi mbalimbali ya kuona namna ambavyo wanaweza wakafanya shughuli zao, lakini vile vile kuisaidia jamii ambayo inawazunguka.
Awali akizungumza kwa niaba ya kikundi hicho, mratibu Daudi Mboma amesema wamekuwa na kikundi cha watu 9,000 katika mtandao wa kijamii wa Facebook wanaozungumzia soka, ndipo wakaamua kucheza tamasha la kukusanya fedha za kusaidia shule hiyo, huku mkuu wa shule Renato Sipalu akishukuru kwa msaada wa madawati na kuzungumzia changamoto mbalimbali katika shule hiyo.
Tulicheza mechi kati ya timu ya Ismail na timu ya Izo, lakini katika kuendelea kuunga mkono juhudi ya serikali, mwaka huu tuliamua tuunge mkono juhudi za serikali katika kutatua tatizo la uhaba wa madawati katika shule mbalimbali. Tunafahamu kwamba ni jukumu la familia kulea mtoto, lakini sisi wanakandanda tunaamini mtoto huyo analelewa na jamii inayomzunguka. Hivyo sisi sote tuna jukumu la kuisaidia serikali, hata kama tunasema elimu ni jukumu la serikali kuu, lakini kila jamii ina jukumu la kusaidia.
Tungeweza kupata vifaa ili tujiandae na mashindano ya UMITASHUMTA ambayo tunatarajia kuyaanza mwezi wa kwanza au wa pili mwakani.
Vijana wa kandanda wamekuwa wakisaidia jamii mahitaji mbalimbali ikiwemo kutoa vitabu na sasa wametoa madawati. Agnes Mbapo, TBC.